Hujambo ndugu mtazamaji, ni wakati mwingine ambapo nakukaribisha katika channel hii ili tuweze kuendelea kujifundisha neno la Mungu. Leo hii tunaingia katika lesoni ya 5 katika mafundisho yetu ya kila wiki ambayo yanaendelea na yatakuwa yanaendelea kwa muda mrefu. Kwa hivyo nakukaribisha ili kwamba tuweze kuanza pamoja na tuweze kumaliza pamoja. Ningependa kuchukua muda huu niweze kukaribisha na tuweze kuomba ili tuweze kuanza pamoja. Baba na Mungu wetu, tunakushukuru kwa nafasi hii umetupa tuje miguuni pako tunapojifunza neno lako takatifu. Kuwa pamoja nasi utuongoze hadi mwisho katika jina la Yesu mwokozi wetu. Amen. Basi ndugu mtazamaji, kwa majina mimi ni Pastor Charles Nyakundi na kukaribisha ili kwamba tuweze kuendelea pamoja. Na kumbuka kwamba wiki iliyopita uliweza kutazama katika YouTube channel yako ukaweza kuona somo la 4, lesoni ambayo tuliweza kujifunza wiki iliyopita, na tukaweza kuangalia juu ya maandiko jinsi ambavyo yalivyo chanzo cha theolojia yetu. Ni kwamba maandiko matakatifu ndiyo ambayo yanaweza kukuelezea theolojia yako kama ni sahihi ama si sahihi. Na leo hii tunaingia katika fundisho lingine ambalo linasema maandiko pekee. Kwa maandiko pekee. Kwa maandiko pekee ni neno ambalo katika lugha nyingine Kizungu inaitwa sola scriptura. Ni kwamba ni maandiko pekee yake ambayo yanaweza kukusaidia ndugu mtazamaji, ili kwamba kuweza kuishi pasipo kuweza kutegemea mtu yeyote, bali kumtegemea Mwenyezi Mungu na kutegemea kila ambacho ameweza kukiandika katika neno lake takatifu, ili kwamba tuweze kukiishi na tuweze kuendelea kuhishwa na kutengenezwa kwa ajili ya ufalme wake. Kwa hivyo naukaribisha ili tuweze kusoma fungu la ukariri. Fungu la ukariri linasema, maana neno la Mungu li hai. Ni kitabu ambacho ni cha Waebrania sura 4 mstari wa 12. Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena lachoma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Nasema neno la Mungu ni kama upanga ambao unakata kuwili. Ni kwamba wakati mwingi unapoona watu wanakataa kuitikia mwito wa Bwana, si kwamba neno halijawazungumzia, si kwamba neno halijawaguza. Ni kwamba mtu anaamua tu kukataa kuitikia mwito, lakini neno wakati mwingine linaguza, linaingia mpaka mifupa ndani, mpaka mtu unasikia anasema kwamba huyu mhubiri leo alikuwa ameweza kuniweka katika mahubiri, akawa kwamba ananihubiri mimi, kwa sababu neno lile lilimuguza, lakini hataki kuweza kukubaliana na kuweza kuamua kuachana na kile ambacho neno limeweza kuzungumzia. Kwa hivyo dai ambalo la Waprotestanti ambalo linasema maandiko pekee, sola scriptura, liliyainua maandiko hadi kwenye kiwango cha pekee na chimbuko dhahiri cha theolojia. Kumbuka ndugu mtazamaji kwamba hili neno ambalo linaitwa sola scriptura halikuwepo kabla ya Protestanti kuanza, kwa sababu watu walikuwa wanapelekwa katika njia. Tukaona wiki iliyopita kwamba mapokeo, uzoefu, mila, utamaduni, desturi ikaweza kuharibu jinsi ambavyo tunatafsiri Biblia. Ndipo wana wale ambao ni wa Mungu walipogundua kwamba Biblia inahitaji iweze kujieleza yenyewe, wakaweza kuamua kusema kwamba ni maandiko peke yake ndiye ambayo atakayotuwezesha kuweza kuishi vizuri. Kwa hivyo linganisha na theolojia ambayo ni ya makanisa mengine ambayo yana mapokeo ndani na pia kuna Biblia, basi unaona kwamba maandiko peke yake ndiyo yana mamlaka ya mwisho pale masuala ya imani na mafundisho yanapojadiliwa. Maandiko peke yake ndiyo ambayo ina nafasi ya mwisho wakati mambo haya mawili yanajadiliwa. Kwa hivyo wiki hii, ndugu mtazamaji, tutajifunza kwamba sola scriptura inamaanisha baadhi ya kanuni za msingi za ufasiri wa Biblia ambao ni wa lazima kwa ajili ya uelewa sahihi wa neno la Mungu. Kwa hivyo tunapoingia katika sehemu ya kwanza, inasema kwamba maandiko kama kanuni inayotawala. Tangu mwanzo wetu sisi Waadventista wa Sabato tumekuwa tukijihesabu na watu wengine wamekuwa wakituhesabu kwamba sisi ni watu wa kitabu. Ni kwamba tunatumia maandiko na maandiko peke yake ndiye ambaye yanajieleza, ndiye ambaye yanatueleza sisi ni akina nani. Ni kwamba maandiko peke yake Ndiyo kanuni pekee inayotawala theolojia yetu na mamlaka juu ya zaidi ya kwa ajili ya maisha na kwa ajili ya mafundisho. Kwa hivyo vyanzo vingine kama vile uzoefu wa kidini, mantiki za kibinadamu, that is human reasoning, na pia mapokeo, hivi vyote vile ambavyo tulitazama wiki iliyopita ni kwamba vyote viko chini ya maandiko matakatifu. Hivi vyote vinafasiriwa, vinatafsiriwa kulingana na Biblia. Si kwamba Biblia iweze kufasiriwa kulingana na tamaduni, kulingana na uzoefu, kulingana na mila. Hapana. Ni kwamba hivi vyote vinakuwa chini ili kwamba Biblia inakuwa ndiyo inachukua msingi katika mambo haya yote. Kwa hivyo kwa kweli kanuni ya Sola Scriptura ilikusudiwa kulinda mamlaka ya maandiko dhidi ya kulitegemea kanisa na fasiri zake, na iliondoa uwezekano wa kiwango cha ufasiri wake kutokea nje ya Biblia. Kwa hivyo unapoamua, ndugu mtazamaji, unasema kwamba mimi nataka maandiko peke yake yaweze kujieleza, basi unakuwa katika hali salama zaidi kuliko mtu ambaye anakubali hata mapokeo ambaye hayapo katika neno la Mungu. Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza hadi 6, lakini tutasoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa kwanza na mstari wa 6. Inasema, mtu na atuhesabu hivi. Mtu na akuhesabu hivi, ndugu mtazamaji, kwamba kuwa wewe ni mtumishi wa Kristo na wewe ni wakili wa siri za Mungu. Wewe ni mtumishi wa Mungu na ni wakili wa siri za Mungu. Mstari wa 6. Basi ndugu, mambo hayo nimeyafanya kuwa mfano wa mimi na Apolo kwa ajili yenu, ili kwamba kwa mfano wetu mpate kujifunza kutopita yale yaliyoandikwa, ili mmoja wenu asijivune kwa ajili ya huyu kinyume cha mwenziwe. Kwa hivyo ndugu mtazamaji, unaona hapa Paulo anazungumza nasi, anasema kwamba maandiko haya tunahitaji tuweze kuchukua mfano wa akina Paulo na wale wanafunzi wa Yesu wote, na jinsi ambavyo waliweza kuweka maandiko yakawa ni msingi, yakawa ni juu kuliko vitu vingine vyote, ili kwamba mtu asiweze kupita. Ni kwamba kwa mfano wetu mpate kujifunza kutokupita yale yaliyoandikwa. Kwamba kuna watu wengi ambao, ndugu mtazamaji, wameenda zaidi ya kile ambacho kimeandikwa. Ni kwamba kile ambacho kimeandikwa ndicho chetu. Hilo unalipata vizuri unaposoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 29 mstari wa 29, kwamba kuna yale ambayo hayajaandikwa, hayo si yetu, lakini yale ambayo yameandikwa hayo ni yetu na ya watoto wetu. Kwa hivyo kile ambacho kimeandikwa katika Biblia, ndugu mtazamaji, kitatusaidia, kitatuelekeza ili tuweze kufikia kiwango kile ambacho Mungu anataka tuweze kufikia katika maisha haya ya sasa. Kwa hivyo sehemu ya kwanza imesema kwamba maandiko kama kanuni inayotawala. Kama kuna jambo ambalo linatawala katika maisha ya Mkristo ama linahitaji liweze kuwa linatawala, basi ni mambo ambayo ni ya Biblia. Kanuni pekee ambayo inahitaji kutawala ni Biblia peke yake. Kwamba kutopita yale yaliyoandikwa hakutengi utambuzi kutoka kwenye maeneo mengine ya kujifunza, kama vile akiolojia. Tunaposema kwamba maandiko haya tusiweze kuenda zaidi ya kile ambacho kiliandikwa, haikitutengi sisi kuweza kuangalia historia, lakini historia tuichukulii kama Biblia, bali historia inachangia kutueleza Biblia na kufafanua Biblia na kuweza kueleza kwamba Biblia pia ina sehemu kubwa na kwamba Biblia jinsi ambavyo inatimia kwetu. Kwa hivyo maeneo yale ambayo kama ya akiolojia ama elimu ya kale ama historia ya kibibilia, hayo mambo ni mazuri, lakini nuru kubwa sio historia, sio akiolojia. Nuru kubwa ni Biblia yenyewe. Haya mengine yanatusaidia kuelewa yale mengine ambayo historia na akiolojia inatusaidia kuelewa. Kwa hivyo maandiko peke yake ndiye ambaye yana mamlaka, yana uweza wa kupima chanzo kingine chochote ama mapokeo ya kanisa lingine lolote. Kwa hiyo maandiko, Martin Luther alisema sehemu yake katika kitabu chake moja alisema hivi: maandiko peke yake ndiye Bwana na mkuu wa uandishi na mafundisho yote duniani. Kwamba maandiko peke yake ndiyo Bwana na mkuu wa uandishi na mafundisho yote duniani. Kwa hiyo maandiko yakiweza kuwekwa katika muktadha wake, yaweze kuchukua sehemu kubwa katika maisha yetu, basi inatusaidia sana kujua, ndugu mtazamaji, kila ambacho Bwana alikuwa anataka kutueleza katika maisha haya. Sehemu ya pili ambayo tunaiangalia katika fundisho hili, ndugu mtazamaji, ambalo linasema kwamba kwa maandiko pekee, kwa maandiko pekee ni umoja wa maandiko, kwamba maandiko haya pekee unapoona umoja uliopo kwa maandiko haya matakatifu, basi inakupa ujasiri kusema kwamba maandiko kweli pekee yanatosha. Umoja uliopo kwa wale walioandika, waliandika katika nyakati mbalimbali, lakini vile waliandika mambo haya yako ya muhimu leo, kesho na hata milele. Ni kitabu ambacho hakizeheki kama vitabu vingine ambavyo unasoma kwa muda alafu unatosheka, unasema kwamba sitahitaji kurudia tena. Lakini maandiko matakatifu ni kwamba yanakuwa ni maandiko ambayo yanadumu kuwepo na ladha yake bado inabaki kuwa ile ile. Kwa hivyo Biblia yenyewe inadai kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu. Hapo ni kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16. Na kwamba hakuna unabii katika maandiko uliokuja kutokana na ufasiri wa nabii fulani tu, na kwamba watu wote walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Hao ni waraka wa pili wa Petro sura ya 1 mstari wa 20 na mstari wa 21. Inasema kwamba maandiko, kila andiko lenye pumzi ya Mungu. So anasema kila andiko. Hamna sehemu yoyote ya Biblia ambayo unasema kwamba hii inaonekana haikutoka kwa Mungu. Ni kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa mafundisho, kwa kutuonya, kwa kutubidisha na kuweza kutengeneza mtu wa Mungu aweze kuwa mkamilifu vile ambavyo Mungu anahitaji. Kwa hiyo Mungu akiwa ndiye mwandishi wa juu kabisa, tunaweza kufikiria umoja wa msingi na upatanifu kati ya sehemu mbalimbali ya maandiko zinazohusu masuala makuu ambayo Biblia inayofundisha. Nimesoma vitabu kadhaa, ndugu mtazamaji, nawe pia unaweza kushuhudia umesoma vitabu kadhaa na unaona jinsi ambavyo mtu ameweza kuweka hadithi fulani katika kitabu na vile ambavyo mawazo yanatiririka vizuri kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kitabu. Yaani inakuwa na umoja. Na hapa sasa yule ambaye ameandika Biblia ni Mungu mwenyewe akiwavuvia wana wake kwa kuandika Biblia hii. Kama mwanadamu anaweza kuandika mawazo ambayo yanatiririka vyema vile, na je, Mungu wetu? Ni kwamba unapoangalia Biblia kutoka mwanzo hadi Ufunuo, unaona jinsi ambavyo inatiririka, inaenda mwelekeo, inafuata mwelekeo fulani ambao unaanzia kutoka mwanzo hadi mwisho mpaka mwisho wa dunia. Kwamba Mungu ambaye aliandika ameweza kutuandikia neno hili lake takatifu ni Mungu ambaye ana hekima kubwa zaidi kuliko wanadamu. Tito sura ya 1 mstari wa 9 inasema, Tito sura ya 1 mstari wa 9 nasema, akilishika lile neno la imani vile vile kama alivyofundishwa, apate kuweza kuwaonya watu kwa mafundisho yenye uzima na kuwashinda wenye kupinga. Unganishe pia na Timotheo wa pili sura ya 1 mstari wa 13. Shika kielelezo cha maneno yenye uzima. Ushike kielelezo cha maneno yenye uzima ulioyasikia kwangu katika imani na upendo ulio katika Kristo Yesu. Ni kwamba maneno ambayo tuliyofundishwa kabla tujiweze kubatizwa, ndipo tukabatizwa, na tangu wakati huo tunaendelea kujifundisha. Haya ninakuhakikishia ndugu mtazamaji, ni maneno yenye uzima. Kwa hivyo anasema akilishika lile neno la imani kama vile alivyofundishwa, apate kuweza kuwaonya watu kwa mafundisho yenye uzima. Kwamba maneno haya ambayo tunazungumzia ni maneno ambayo yana umoja wa kipekee, ni maneno ambayo ni yenye uzima. Kutoka mwanzo hadi Ufunuo, kila ambacho Bwana anataka kutufanyia ni kwamba anataka aweze kutupa uzima. Anataka atupe uzima ambao ni uzima wa milele. Kwa hivyo ni katika tu umoja wa ndani Umoja unaopatikana kwenye uvuvio wake Mungu mwenyewe. Ndipo maandiko haya yanaweza kuwa kwamba yana kazi kubwa sana ya kutenda ndani ya maisha yetu, na tunapotafsiri tunatafsiri tukiwa na mwelekeo huu. Kama maandiko yasingekuwa na umoja unaohusu kila moja ya mafundisho yake, tusingeweza kuwa na upatanifu katika mafundisho katika suala lolote lile. Kwa hivyo umoja huu ni wa muhimu sana. Bila umoja wa Biblia, kanisa lisingekuwa na njia ya kutofautisha kweli na uongo na pia kukataa uasi wa kidini. Lakini kwa sababu kuna umoja wa maandiko, basi unaweza kufahamu ukweli wa neno la Mungu ni upi na unafahamu uongo ni upi. Unaweza kutofautisha kati ya mambo haya mawili ili kwamba uweze kujua ukweli ni upi ambao unahitaji kufuata. Warumi pia katika sura ya 3 mstari wa 10 anasema, kama ilivyoandikwa ya kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja, kama ilivyoandikwa. Na ni kweli kwamba hakuna hata mmoja wetu ambaye ni mwenye haki. Lakini hiyo haijalishi kwamba, haimaanishi kwamba kwa sababu hakuna mwenye haki hata mmoja basi tubaki katika dhambi. Hapana. Inaposema hakuna mwenye haki ni kwa sababu katika mzazi wetu wa kwanza wote tulianguka. Na tulipoanguka basi Bwana anazidi kutusihi kwamba tuinuke. Anataka aweze kutupa uwezo tena wa kuweza kuwa na haki. Lakini si haki yetu, ni haki ambayo ni ya Kristo Yesu. Kwamba Kristo anapokuwa kiongozi wetu, anapokuwa kielelezo chetu, anapokuwa ndiye ambaye anatangulia, basi ni kwamba tuna uwezo wa kupata haki hiyo ambayo ni ya Kristo. Kwa hivyo umoja wa maandiko pia unamaanisha kwamba maandiko yote, tota scriptura, yapasa yafikiriwe tunapojifunza somo la kibibilia, badala ya kujenga tu au kufundisha kwenye kauli zilizojitenga. Kwa hivyo unapotaka kuwa na misingi ya kanisa lako, ndugu mtazamaji, ni vizuri uweze usitazame fungu moja na useme kwamba fungu hilo linatosha kuleta msingi moja ya misingi ile ambayo unasimamia katika kanisa lako. Ni kwamba unahitaji mafungu kadhaa ambayo yanaelezea jambo hilo hilo moja, ili kwamba uweze kudhibitishiwa kwamba jambo hilo ni kweli kwamba linahitaji liweze kuchukuliwa vile ambavyo limeweza kuchukuliwa. Sehemu ambayo inafuata inasema ni uwazi wa maandiko, kwamba kwa maandiko pekee tumeona sehemu ya kwanza kwamba umoja ambao unaopatikana katika maandiko haya yanaonyesha kwamba kweli maandiko pekee yanatosha. Na sehemu ya pili hii inasema uwazi wa maandiko. Ni kwamba katika Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo hadi Ufunuo, sehemu kubwa ambayo ipo pale ni sehemu ambayo imeweza kuwa wazi kabisa. Ni kwamba ukitaka kufahamu jambo fulani ni wazi, ni rahisi sana kuweza kufahamu hilo jambo linazungumziwa namna gani katika Biblia. Ni sehemu chache tu ambazo ni za unabii ambazo ziko pale, lakini hizi hazimaanishi kwamba haziwezi kueleweka, haimaanishi kwamba si wazi. Hizi zote ziko wazi ukiwa umetia makini, umeweka mawazo yako yote kwa ajili ya kutaka ufahamu sehemu hiyo ambayo unaona kwamba si wazi. Ni kwamba Biblia ni hii wazi katika njia zote. Kwa hivyo wito kwa ajili ya maandiko pekee hauleti maana ikiwa na maana ya fungu la Biblia haiko wazi. Ni kwamba ushuhuda wa kibiblia uko wazi. Biblia iko wazi kiasi cha kutosha katika kile inachokifundisha. Kile ambacho Biblia inafundisha inatosha. Ukitaka kuelewa jambo lolote, basi unaweza kukubaliana kwamba hilo neno linatosha kulingana na kiwango kile ambacho hilo neno limeweza kuandikwa katika Biblia Takatifu. Kwa hivyo utasoma katika Mathayo sura 21 mstari wa 42, usome pia Mathayo sura ya 12 mstari wa 3 hadi 5, usome pia Mathayo sura ya 19 mstari wa 4. Utaona vile ambavyo inazungumzia katika sehemu hiyo vema jinsi ambavyo tunahitaji tuweze kuchukulia Biblia hii kwa umakini na kuweza kujua kwamba Biblia hii iko wazi kwa ajili yetu, ikitaka kutuweza kutujulisha upendo wa Mungu kwetu ni upi na vile ambavyo tunahitaji tuweze kuishi. Kwa hivyo inaonyesha kwamba kwa usahihi kwamba mfano wa kudumu wa waandishi wa Biblia inaonyesha kwamba maandiko yapasa yachukuliwe katika maana iliyo wazi halisia, isipokuwa pale ambapo ishara iliyo dhahiri imekusudiwa. Hakuna kubandua ganda la maana halisi ili kufikiria kiini cha maana ya siri iliyofichika ya kistiari ambayo mwanzilishi peke yake ndiye awezaye kugundua. Ni kwamba Biblia iko wazi, isipokuwa tu mahala ambapo ishara zimetumika. Hapo ndio unahitajika uweze kufahamu kwamba mwandishi alipozungumzia jambo hili, alipotumia mfano huu alikuwa anamaanisha nini, ukilinganisha na muktadha wakati neno hili limeweza kuandikwa. Kwa hivyo Biblia iko wazi, ndugu mtazamaji, ili iweze kutusaidia kuelewa kila ambacho tunaweza kufanya ili tuweze kufikia utukufu wa Mungu ambao ameweza kuandalia kila mmoja wetu. Sehemu ambayo inafuata inasema kwamba Biblia ama maandiko hufasiri maandiko. Lengo kuu linasema kwa maandiko pekee, sola scriptura, kwa maandiko pekee, kwamba ukitaka kufahamu Biblia unaaja Biblia inajitafsiri ama inajifasiri yenyewe. Ndio sehemu hii inasema kwamba maandiko hufasiri maandiko. Kwa sababu tu kuna umoja wa msingi wa maandiko, ndio maana Biblia inaweza kufanya kazi kama mfasiri wake mwenyewe. Bila umoja wa namna hiyo, maandiko yasingeweza kuwa nuru inayofunua maana yake yenyewe, ambapo sehemu moja ya maandiko inafasiri sehemu zingine na hivyo inakuwa ufunguo wa kuvifahamu vifungu vinavyohusiana. Kuna vifungu kadhaa katika maandiko ambavyo vina uhusiano, na ukitaka kuelewa fungu moja, basi unarudi katika lile fungu lingine ambalo lina uhusiano na hili la kwanza, ndipo uweze kuelewa kwamba lilikuwa inamaanisha nini alipozungumzia sehemu hiyo, jinsi ambavyo amezungumzia. Usome kitabu cha Luka sura 24 mstari wa 27, usome pia Luka sura hiyo 24 mstari wa 44 na usome pia mstari wa 45. Yesu anarejea vipi ili maandiko yaweze kujieleza kuwa yeye ni nani? Hapo unaona jinsi ambavyo Yesu anajieleza kwamba uzuri wa kuweza kuruhusu maandiko yafasiri maandiko ni kwamba yanaangaza nuru zaidi katika maana yake yenyewe. Kwa kufanya hivyo, hatuweki pamoja bila mpango ibara mbalimbali ili kuthibitisha maoni yetu. Badala yake, tunachukua na kutafakari kwa uangalifu muktadha wa kila kifungo. Kando ya muktadha ulio karibu zaidi, ulio kabla ya baada na baada ya kifungu husika kinachozungumziwa, inatupasa kufikiria juu ya muktadha wa kitabu ambacho hicho kifungu kimo. Zaidi ya hapo, kwa sababu kulingana na Paulo kwenye maandiko, unaposoma Warumi sura ya 15 mstari wa 4, sehemu ya mwisho inasema yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi. Yatupasa tujifunze maandiko yote tunayosema kuhusu mada husika, kwamba yote yaliyotangulia kuandikwa yaliweza kuandikwa ili yaweze kutufundisha sisi. So unapotazama fungu moja la Biblia ulinganishe na fungu lingine, basi utafahamu haya maandiko yote kweli yameandikwa ili yaweze kutufundisha sisi, kwamba Biblia ni mfafanuzi wake mwenyewe. Yapasa andiko lilinganishwe na andiko. Yapasa mwanafunzi ajifunze kuliangalia neno katika ujumla wake na kuona uhusiano wa sehemu zake zote, kwamba inapasa aongeze ujuzi wa mada yake kuu iliyo kiini na kusudio la awali la Mungu kwa ajili ya ulimwengu. Kwa hiyo tunapolinganisha maandiko na andiko, tunakuwa kwamba tunajifundisha Biblia katika njia ambayo ni ukamilifu. Kama unatumia fungu moja kuweza kutafsiri Biblia na uendi katika mafungu mengine ya hiyo Biblia kuweza kukusaidia kuelewa lile fungu, basi hautaweza kufahamu vema jinsi ambavyo Biblia ilikuwa inamaanisha katika sehemu hiyo ambayo unawaza. Ningependa tu ufikirie juu ya fundisho kama vile hali ya wafu, ambalo mtu akiangalia kifungu vichache vilivyochaguliwa basi anaweza kuingia kwenye upotevu kama vifungu vingine vikipuuziliwa mbali. Ni kwamba unapoangalia sehemu zote za Biblia, uangalie mafungu haya vile ambavyo yanasaidiana kujieleza, basi utafahamu vema kwamba mafungu haya yanatusaidia sana kuelewa yale ambayo yamezungumziwa. Tunazungumzia juu ya kwa maandiko pekee, sola scriptura. Unapotazama katika kitabu ambacho ni cha Isaya sura ya 8 mstari wa 20, tuliangalia kama fungu la ukariri wiki iliyopita, lakini wiki hii limekuja katika Sehemu ambayo inafuata inazungumzia juu ya Sola Scriptura na maandishi ya mmoja wetu ambaye anaitwa Ellen G. White. Unapoangalia Ellen G. White na vile ambavyo ameweza kuangazia Biblia, basi anaturudisha katika Biblia. Ni kwamba maandishi yake yote aliweza kuiandika, anataka tuweze kurejea katika Biblia. Kuna watazamaji wengine ambao wanaweza sema kwamba sisi kama Waadventista tunaamini juu ya Ellen G. White. Hapana. Ellen G. White ni mwanadamu kama sisi, lakini alivuviwa na uwezo wa Roho Mtakatifu akatupa nuru ndogo. Biblia ikiwa nuru kubwa, ni kwamba watu hawakuweza kusoma Biblia vile ambavyo inastahili. Ndipo vitabu hivi vya Ellen G. White vikaja ili kwamba unapovisoma vitabu hivi vinakuelekeza katika Biblia, vinakufafanulia Biblia jinsi ambavyo unahitajika uweze kuielewa. Kwa hivyo vitabu hivi vinakuwa ni nuru ndogo inakuelekeza katika nuru kubwa. Si kwamba unavitumia kama Biblia ama unaweza kujenga unajenga msingi yoyote ya kanisa ama ya dini katika maandishi yake, huwezi jenga. Bali unaweza kutumia maandiko yake kuweza kujua nini Biblia ilikuwa inawaza ama inazungumzia zaidi, wakati ambapo ye mwenyewe alivuviwa na akaweza kuzungumzia na kuonyeshwa kila ambacho Biblia ilikuwa inajieleza katika sehemu mbalimbali. Kwa hivyo unaposoma Isaya sura ya 8 mstari wa 20 inasema, na waende kwa sheria na kwa ushuhuda. Ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, basi hamna asubuhi kwao. Kwa hivyo sehemu hii inasema, kwa nini daima ni muhimu kurejea kwenye sheria na ushuhuda? Kwa nini ni muhimu mara zote kurejea katika sheria na ushuhuda wa kibibilia kama kanuni kwa ajili ya ufundishaji wa mafundisho yetu? Hii inamaanisha nini kwa huduma ya manabii ambao hawajawa sehemu ya kanuni ya Biblia? Kuna manabii waliandika mambo mengi, lakini haikuwa katika sehemu ya Biblia. Ellen G. White, hakuna kitabu ambacho unaweza soma katika Biblia kati ya vitabu 66 ambacho moja hapo kinaitwa Ellen G. White. Hakuna kitabu kama hicho. Ni kwamba lakini vitabu vyake viko vya umuhimu. Sehemu moja hapa ambayo anaongezea ni katika kitabu cha Great Controversy, kitabu cha Pambano Kuu, ukurasa wa 9, inasema maneno haya: tunapozungumzia sola scriptura, maandiko pekee, lazima Waadventista wa Sabato wakabiliwe na uswali kuwa wafanye nini na Ellen G. White, ambaye pia alivuviwa na Mungu na kutumika kama mjumbe wa Mungu kwa watu wake wa masalio. Maandiko yake yana mahusiano gani na andiko la Biblia? Hata kusoma kwa juu juu ya mafundisho ya Ellen G. White kunaonyesha wazi kwamba kwake yeye Biblia ilikuwa ya msingi na kiini katika kuwaza kwake na theolojia yake yote. Kwa kweli, kwa kurudia rudia alithibitisha kwamba Biblia ni mamlaka ya juu zaidi na kanuni ya juu kuliko zote za kiwango kwa ajili ya mafundisho yote, imani na pia kwa ajili ya utendaji. Hicho ni kitabu ambacho ni Great Controversy ambacho kinazungumzia katika ukurasa wa 9. Inasema kwamba yeye mwenyewe Ellen G. White anaturejesha, anataka kama kuna uwezekano tuweze kurudi katika maandiko na tuweze kuyasoma vizuri, tutapata kuona umuhimu na nguvu iliyopo katika maandiko haya. Kulingana na mtazamo binafsi wa Ellen G. White, uandishi wake ukilinganishwa na maandiko ulikuwa ni nuru ndogo inayoongoza wanaume na wanawake kwenye nuru kubwa. Huyo anasoma katika The Adventist Review and Sabbath Herald ya January 20th, 1903. Kwa hivyo kamwe maandishi yake sio njia ya mkato au badala ya mafundisho ya fundisho lolote makini la Biblia. Kwa kweli anasema, ninyi hamyajui maandiko. Kama mngefanya neno la Mungu kuwa somo lenu, mkiwa na shauku ya kufikiria na kufikia kiwango cha kibiblia na kupata ukamilifu wa Kristo, msingehitaji ushuhuda. Hatungehitaji ushuhuda huu wa roho ya unabii. Ni kwa sababu mmepuuzia kuzoea kitabu cha Mungu kilichovuviwa, ndiyo sababu ametafuta kuwafikia kwa ushuhuda sahihi za moja kwa moja kupitia kwa vitabu vyake, kwa sababu tuliacha maandiko matakatifu. Kwa hivyo maandiko ambayo ni Ellen G. White yanataka kuweza kuturejesha katika maandiko matakatifu ya Biblia. Kwa hiyo maandishi ya dada Ellen G. White yanawasilisha namna ile ile ya uvuvio Kama waandishi wa Biblia waliokuwa nao, lakini yana kazi tofauti na ile ya Biblia. Kazi gani? Maandishi yake siyo nyongeza ya maandiko, bali yanategemea maandiko matakatifu. Kwa hivyo maandishi ya Ellen G. White siyo nyongeza ya maandiko. Si kwamba unaongeza vitabu vya Ellen G. White upate vitabu viko 67. Hapana. Vitabu vya Ellen G. White vinakuwa ni kwamba vinatusaidia kuweza kuongeza katika maandiko matakatifu na kuweza kurejea katika maandiko matakatifu. Kamwe hakukusudia kuwa maandishi yake yachukue nafasi ya maandiko. Badala yake aliinua Biblia kama kiwango pekee kwa ajili ya imani na utendaji. Karama ya roho ya unabii ni karama ambayo ni ya kipekee huyu ambaye tunamuita Ellen G. White aliweza kupewa. Na ukitazama unabii ambao aliweza kuandika, mambo ambayo aliweza kutabiri, mengi aliweza kurejea na yakaweza kutimia vile ambavyo alikuwa ameweza kuyatabiri yangeweza kutimia. Mwanafunzi wa Biblia apasa kufundishwa kujifunza Biblia katika roho ya mwanafunzi. Ukitaka kuweza kuyaelewa haya maandiko pekee vile ambavyo tumeweza kutaja, basi unahitaji uweze kujifundisha neno hili la Mungu ukiwa katika roho ya kuwa mwanafunzi, roho ya kutaka kupata kitu kipya kukusaidia katika maisha haya na kuandaa kwa ajili ya maisha yajayo. Anaendelea anasema, tunapaswa kuchunguza kurasa zake, sio kwa kutafuta sababu ya kutetea maoni yetu, bali ili kufahamu kila Mungu anachosema. Ndugu mtazamaji, unaweza kukubaliana nami kwamba kuna watu wanaposoma Biblia wanasoma Biblia kutafuta makosa, kutafuta kasoro iliyopo katika Biblia ili kwamba waweze kutumia kasoro hiyo kupinga kila ambacho wanatenda ambacho ni kinyume cha mapenzi ya Mungu na kushikilia kwamba hiki ambacho ninatenda ni kizuri. Ni kwamba tunaposoma Biblia tunahitaji tusome Biblia tukiwa na wazo hilo la kutaka kufahamu ni nini ambacho Bwana anataka niweze kufanya katika maisha haya. Ni kwamba Mungu anataka tuweze kuishi maisha ambayo ni ya maisha yanayompendeza, maisha ambayo maisha ya milele, maisha ambayo tunahitaji tuanze kusherehekea hapa duniani tunapotarajia na kungojea marejeo yake mara ya pili. Ombi langu ni kwamba ndugu mtazamaji, hebu maandiko pekee yawe ndiyo msingi wa imani yako, yawe ndiyo msingi wa Ukristo wako. Ni kwamba katika maisha ambayo unaishi, kila ambacho kinahitaji kuweza kukutawala iwe ni maandiko pekee, na yanapokutawala basi hautaweza kufutwa na kusukumwa na kurushwarushwa hapa na pale na huyu mwovu. Basi nimekuwa ndugu Charles Nyakundi na ukaribisha tena wiki ijayo kwa ajili ya fundisho lingine kama hili. Kipindi hiki kitakuwa kinaendelea kila wakati kupitia kwa channel yako ya YouTube. Kwa hivyo unapoenda pale, unapoandika somo la lesoni na uandike somo gani, hili linaitwa somo la 5, basi utapata kutafuta pale maongozo na Pastor Charles Nyakundi. Basi utapata pia kusikiliza na kuweza kusikiliza hata ya fundisho lile ambalo liliweza kupita wiki iliyopita. Hebu Mungu aweze kukubariki tunapoendelea kujifundisha neno lake takatifu. Tuombe. Baba na Mungu wetu, ni asante kwa sababu ya msikilizaji wangu, mtazamaji wangu ambaye ameweza kutazama kipindi hiki na ameweza kusikiliza neno lako. Hebu Mungu wetu, neno hili litusaidie kila mmoja wetu kutuandaa kwa ajili ya ufalme ujao. Tusaidie Baba, maandiko pekee yawe ndio msingi wa imani zetu. Mbariki na hitaji lolote alilo nalo, mfikie katika hitaji hilo, na uweze kutuongoza tena wiki nzima. Tutakapoonana tena wiki ijayo, tutalimidi na kulinua jina lako katika jina la Yesu mwokozi wetu. Amen.